Tuchunge ulimi. Ulimi una hadhari sana, unaweza ukatupotezea funga zetu. Kuna watu leo wanacheza karata, wanacheza michezo ya ajabu, utasikia nimekuoa. Mwingine anacheza michezo ya kamari, anasema mwindi kachana mkeka. Mkeka gani wa kuswalia au mkeka upi? Kumbe ile timu aliyoitabiri haijashinda, anasema muhindi amefanyaje? Amechana mkeka. Chunga ulimi usije ukaharibu funga yako. Nikutolee mfano miwili kwa kumalizia. Mfano wa kwanza, Mtume Suleiman alayhi salatu wassalam. Mtume Suleiman katika nyakati zake kulikuwepo na mwanamke mmoja mashaallah mzuri, kama walivyo wanaume wanapenda wanawake wazuri, ndio ubovu wao. Basi kila anayemwendea anakataa. Siku moja wakatokea watu wanne, wakaenda wakachombia kwa kila mmoja kwa wakati wake. Huyu mwanamke alikataa. Ni watu walioenda wenye fedha zao, wenye heshima zao, wenye hadhi zao. Wakaenda kwa mfalme wakamwambia, unajua mfalme, yule mwanamke anakataa kuolewa, kumbe anayo sababu. Ni nini? Tumemuona kwa macho yetu anatembea na mbwa. La haula wala quwwata. Imefika mahala mwanamke wa Kiislamu anafanya mahusiano yeye na mnyama, na watu wanamwendea, anakataa. Haraka lichimbwe andaki ya uwawe. Wanaandaa andaki kwa niaba ya kumuua huyu mama. Uislamu unatufahamisha fafahamnaha Suleiman. Suleimani anafahamishwa, hapana, usifanye hivyo, usije ukamuua mama wa watu. Hebu kusanya data vizuri. Akawaita, hivi kweli mmemwona nyie? Ndivyo. Kakae kule, kakae kule. Alafu akamwita mmoja baada ya mwingine, hebu niambie, wewe umemuona kweli anatembea na mnyama? Anamwambia ndio. Waweza ukanambia mbwa alikuwa rangi gani? Bila shaka alikuwa mweupe. Alikuwa mweupe eh? Wallah, kakae pale. Anamwita mwingine, ni kweli umemuona kweli au umeambiwa? Hapana, nimemuona kwa jicho langu. Ehe, waweza kuniambia mbwa alikuwa rangi gani? Ndivyo, alikuwa rangi nyeusi, nyeusi eh? Wallah. Anamwita mwingine, waweza ukaniambia yule mbwa alikuwa rangi gani? Ndivyo. Ehe, rangi gani? Rangi nyekundu, nyekundu eh? Watu wanne wote walitaja rangi tofauti. Kabainika kwamba wao ni waongo, wamemzulia mama, na kilichofuata shimo lile likawaingiza wao, na akawa ndio mwisho wa maisha yao. Chunga ulimi usije kwa kupeleka mazingira ambayo ya hatari.